New year, new me, ajala toka jana, lakini ndo maisha alivyo.
New year, new me.
Yes.
Ajala toka jana.
Ajala toka jana. Elewi hapo sasa ni kweli ni new me au mbona kama 2025.
Hello.
Anyway.
No.
Ladha halisi kwenye kimiminika chenye msisimko murua, zao la ardhi ya nyumbani, kuburudisha hisia zako. Tanzanite Royal Gin.
Sasa ni mida ya pepa namba 2, na pepa namba 2 tunalipokea tukiwa hapa Dar 88.5, lakini linatokea Morogoro 88.7. Mwaka haujaanza vizuri sana kwa huyu kijana wa Morogoro kwa sababu amechukua guest house, yani amekwenda nyumba ya wageni akakodi chumba na akajikata koromeo akiwa amejifungia ndani.
Mungu wangu.
Kijana mmoja kwa jina la Mbwambo katika hali isiyo ya kawaida leo mchana mkoani Morogoro ameripotiwa kukodi guest house, yani chumba cha wageni, na kujikata koromeo akiwa ndani ya chumba hicho hadi kufariki. Ndugu na mashuhuda wa tukio hilo akiwemo mmiliki wa nyumba hiyo ya wageni anasema alishuhudia tu damu inatokea mlangoni kwa upande wake. Na anasema kwa upande wa ndugu wao wanasema hawana majibu ya kilichomkuta ndugu yao.
Maskini.
Mmoja kati ya ndugu zake wamezungumza na Amplifier.
Saa 11 asubuhi nilipigiwa simu, mume wangu kapigiwa simu, kaambiwa kwamba kuna shemeji yetu ambaye yupo kwenye gesti ya Amani kwamba kavamiwa. Nafika kule kakaangu ananipigia simu, mume wako yuko wapi? Akaniambia, nikamwambia mume wangu kashaenda kazini, ila alikuwa anataka akupigie simu kwamba wewe uko wapi? Nikasema mimi niko Kihonda Sekondari, ndo nimetafuta hiyo gesti hamna. Ndo mume wangu kumbe kule kapigiwa na kaka, ndo akatafuta wakazunguka gesti zote hapa Mazimbu hamna, ndo kapigiwa simu kumbe kuna mtu kafariki kwenye hii gesti.
Yaani kimujibu nimeumia, yaani swala gumu halielezeki. Mtu manake hadi anafanyiwa iko kitu, kwa maana hiyo lazima atakuwa amepiga kelele, mhudumu alikuwa wapi? Umeona? Kwa hiyo inabidi yani vichunguzwe kwa kina, yaani swala gumu sana.
Mi nilikuwa nyumbani, sasa mdogo wangu akawa anaenda shule, ndo akanipigia simu akaniambia hapo Kisenga kuna mtu amekufa. Nachoishauri jamii kulingana na matukio kama hayo, wawe wanaenda sehemu ambazo zina security, ulinzi, ili wasipate na matatizo kama haya.
Alisema huyo mtu alikuja na walikuwa na mabegi zake, akafika akaomba chumba, akapewa chumba, akaingia akakabidhiwa na funguo, akaingia ndani kwenda kulala. Naye alisema kama naye aliamka, alipoangalia akaona mtiririko wa damu inatoka kwenye chumba wa marehemu.
Polisi wanasemaje?
Kuelezea tukio ambalo sio la kawaida lililotokea leo katika manispaa ya Morogoro, mkoa wa Morogoro, kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunafanya uchunguzi wa tukio la kifo cha Gideon Ebenezer Mbwambo mwenye umri wa miaka 34. Tukio hilo limetokea leo Januari 27 asubuhi katika nyumba ya kulala wageni maarufu kwa jina la Kisanga iliyopo mtaa wa Nguzo. Hii ni kata ya Mazimbu, manispaa ya Morogoro. Huyu marehemu alibainika kuwa amekufa baada ya michirizi ya damu na maji kutokeza nje ya mlango wa chumba namba 106 alichokuwa amepanga tangu siku ya jana 26 Januari mwaka huu. Baada ya kuvunjwa kwa mlango uliofungwa kwa minajili ya uchunguzi, kwa ndani ilibainika kuwa amekufa akiwa na jeraha la kujikata koromeo eneo la shingo kwa kitu chenye makali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa marehemu amejiua kwa kutumia kifaa chenye makali akiwa katika hali ya ulevi. Uchunguzi zaidi unaendelea. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wamiliki wa nyumba za kulala wageni kufuata taratibu zote za kuwatambua wageni wanaolala katika nyumba hizo ili inapotokea changamoto kama hii iwe ni rahisi kuweza kuwatambua, kuwabaini na kurahisisha kutambulika kwa mwili wa marehemu. Asante.
Umesikia polisi wanasemaje? Uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba kijana huyo amejitoa uhai yeye mwenyewe akiwa katika hali ya ulevi.
Maskini. Da.
Apumzike kwa amani Mbwambo.
Apumzike kwa amani. Sasa sijui ilikuwaje.
Yeah.
Alikuwa na mambo mengine na akachanganya na pombe.
Inawezekana. Inawezekana. Mungu apumzishe salama.
Amen.
Yes, hii ni hesabu ya Amplifier. Hiyo ni page namba 2. Namba 3 inafuata.